Crestline TV. Crestline TV.
Jamaa fundi wa hivi vitu. Mnyoshaji. Jamaa fundi.
Kutoka mimi afu yeye
Sasa mnyoshaji.
Niambie.
Sisi tuna kadi zako mnyoshaji wa mambo.
Au si?
Sasa utatuambia maana wewe mwenyewe kama mimi. Wake wanakuelemea kama mimi. Tuelekeze sasa wewe, tunaacha shemeji tunampelekea kwake, ni msanii yule. Na wewe mwenyewe utajua mwenyewe sasa kama utakuja na shemeji yule, kama utakuja na huyo ni wewe. Wewe.
Nikitaka nije na wote
Si wote wanakuja nao, lakini yule itakuwa ni hakika kwanza tumpelekee kadi kwa sababu kwanza huyu anacheza kwenye urafiki.
ya peke yake.
Lakini utakuja naye. Lakini ya wewe na huyu ndo tutakuwekea sehemu moja.
Yeah, nani? Ishakuwa vipengele sasa.
Tuweke moja wote. Basi poa. Leta. Bana amesema wake zake wote sehemu moja.
Wote wawili.
Hataki kuzungusha sisi afadhali. Kwa hiyo yule atutuona.
Wote wawili.
Anataka muone leo utamuona leo.
Yaani kushoto kulia.
nyuma mbele.
Pia ni msanii wakati ni mume wake ndo kaongea ushaishaga.
Yaani ule usanii ushaishaga.
Kashamaliza.
Na
Lakini urafiki umeisha.
Si ndo urafiki ndo huu.
Yaani ana maisha.
au tukatae sasa hivi.
Si ndio hivyo tunakuja na mimi haya na mimi niwekwe wapi sasa? Na mimi ni
Msanii
Wewe si umeletewa?
nitakaa pale mpambe, nitakaa nyuma yako.
Kwa hiyo achukue kadi nne.
Utakaa kama mpambe.
Kwa achukue kadi nne.
Acheni nyie.
Acha hizo.
Si tushakataa mke wetu sio msanii tena.
Wewe weka watatu tu.
Tuna mikakati yetu sisi.
Aiza Shine.
Aiza family.
Family. Utaweka na mafamili.
Aiza Shine family. Family.
Aiza family.
Shine family.
Shine family.
Mwanangu utakuwa gumzo kuja na wanawake wawili wote kwa pamoja. Mbona anataka trend kunizidi huyu jamaa.
Sasa nimejipanga kaka.
Kwa wasanii.
Umejipanga mwenyewe na mimi sipo nyuma yako.
Ah, utakuwa mpambe.
Rizeni hapo nipo kwa Fetty Kibebe, nimletea kadi yake ya mwaliko tarehe 30. Yupo na familia yake, ana mtoto, ana mume, ana bibi mkubwa wake, atajisikia atakuja na nani. So zingatia zawadi.
Utakuja naye wewe, mimi nimepewa maelekezo ya mume wako.
Karibu.
Amesema mnakuja familia nzima. Kadi yenu hiyo hapo, achaneni na wewe asielewa anachokiongea, ashakuwa na njaa, msamee jamani. Kwa hiyo kadi yako hiyo hapo, jiandaeni mje mmewaka. Na mimi mnajua kichwa changu, mkipendeza kunizidi mtawapa zawadi ya simu yangu. Mama jambo jambo.
Unanipa kama nani mimi nifanyeje?
Pokea, ongea kama lolote la kuongea.
Utaongea?
Niongee nini?
Ataongea, ngoja ataongea.
Nitaongea nini?
Ongea na lolote la kuambia, ongea. Njoo mic jazima kwa sababu yako. Si unampa mwenzio hata hongera.
Hamna.
Hata hongera mwenzio.
Hongera aje sasa?
Ila Fetty anachekesha kama msanii wenu.
Wapi bana ila Feti. Wewe tu zamani acha tu. Wewe msanii.
Chekesha kama sio rafiki yangu.
Njoo ongea lolote.
Karibu tarehe 30.
Hongera nishampa hongera, si tushaongea.
Mbele ya kamera sasa.
Basi kwanza mbele ya kamera. Mbele ya kamera jamani. Mungu wangu.
Amusaka mu.
Kuna vile wanaweza ania au vile waoni.
Fetty karibu tarehe 30.
Niache. Asante.
Mama nani?
Mama Mwangaza.
Mama Mwangaza.
Mama Mwanga.
Mama Mwanga. Mambo.
Poa.
Karibu tarehe 30.
Asante.
Una lolote la kutuambia?
Nawapeni hongera zenu.
Mama Mwangaza akasema kametupa hongera, lakini Mama Mwangaza anachekesha kama sio ndugu yako. Bana hapa tumefika kwa Mchina the Boss Lady. Sasa hivi anajiita dada wa da.
Amna dada wa
Kwa bana Mchina the Boss Lady. Kwanza asante kwa kuja bana, maana isingenoga wewe kukosa.
Mkikolewa huyo. Maya wetu.
Kwa wewe Mchina ukiolewa utakaa ndani utaenda na gari aliko.
Hapana, nitakaa ndani.
Kwa nini? Kwani wajanja nyie?
Hamna bana.
Wewe umetoka mjini wewe.
Maya anazurura.
Maya munyata.
Maya anazurura.
Shotaki Kwanza Maya akiona nyumba.
Wewe ni Maya. Wewe ni biharusi.
Mbona nyapenda.
Mjini mai yake aka ulaliko wewe mwenyewe. Usi wa mjini.
Etashile nkyongo.
Hata katomba kai ule. Mchina nako aka ula chake.
Ine boshi shitume bya harusi.
Kama tuachwe hivi ni shishi hicho. Oh, utumie lubakalwa.
Boy baine.
Byose bashi uibe utu basi leo ujo sasa samba. Atulie mumbo atuli.
Nabo bana.
Sio vya bongo.
Unafikiri vya uongo?
Baba fikiria ni serious kweli.
Sio kiki kweli.
Kumbe ni ndoa kweli.
Sio kiki.
Wewe nikwambiaga nini? Wewe nikwambiaga nini?
Anafikiria ni shooting nyingine.
Wewe nikwambiaga nini kwani?
Kwa hiyo ndo ndoa kweli kweli.
Kweli.
Nitakuja kusherehe.
Nimetoka kuumizwa kwenye mapenzi.
No ochwa.
Umeashinda nini?
Karibu sana.
Shepu. Ama tena shepu.
Boma ala.
Ndoa tunayo tunatamba nayo.
Bana tushamfikisha Mchina hapa, kwa hiyo mjiandae kama Mchina atakuwepo unaanzaje kukosa?
Nitakuwepo jamani.
Atakuwepo, kwa hiyo mjiandae na nyewe mje. Na mimi mbuzi lenu nitakuwepo.
Hela zipo.
Karibu sana bana Mchina. Haya.
Asante.
Tayari.
Mama love you.
Tuna kadi zako za wewe na ndugu yako za wasanii. Mtakiwa mje pale, mmependeza sana. Nani mpendeze kuliko hata mimi. Mimi nawajua. Hata wengine wanajua ila mimi ndo nawajua. Mnatakiwa mje mmependeza kuliko mimi. Kwa hapa bana toeni kadi mbili za Siaga na ndugu yake.
Mr. Chinja Chinja.
Na nani naye yule?
Shoba.
Wewe sijui media gani mnilipe.
Shoba shoba.
Shoba shoba.
Yeah.
Tukuja kupata host kama mimi. Nasikia.
Sure.
Moja hii hapa. Ya kwako hiyo hapa ya shoba shoba. Basi bwana mdogo wetu. Karibuni sana. Tarehe 30 mnatakiwa mje pale.
Asante bro.
Unajua nyinyi ndio shughuli ni kama ya kwenu kwa sababu kaoa msanii na kaolewa msanii.
Hakika.
Kwa hiyo mnatakiwa mje pale mmewaka, mnakuja kumwakilisha ndugu yenu na malikia wenu.
Sio.
Kwa hiyo bana sisi hatuna deni na wasanii. Hapa tumefanya final kwa sababu huku ndo mwisho.
Hapo umetisha.
Kwa hiyo bana hapa kwa hiyo karibuni sana. Simechelewa kwa sababu si unajua na vingi ndio maana mlikuwa mnaona kimya. Ukasema blaza vipi, lakini lazima tuwaletee. Kwa hiyo karibuni sana.
Sasa na wewe labda ana la kuambia watu.
Ningewaambia watu basi lolote.
Mimi niseme tu tarehe 30 nitakuwa pale mzee. Vibration tuko pale.
Siaga yupo pale.
Shukrani sana.
Kwa hiyo kikubwa nyie mnatakiwa mjiandae. Mnamjua mapigo yake udogo. Kama kuna wengine una manager au una
Tukakuachia ukawagea.
Kuna madingi ambayo uko Dar es Salaam sasa hivi sema hapo.
hapo. Kwa hiyo kikubwa basi tugeuze. Ndo wanatuwakilisha sisi. Ukitoa sisi tutoe huko, lakini waweke sana hao kwa sababu sasa hivi ndo wanatubeba. Ndogo wangu mimi nishazeeka, ndevu sana, vitu vingi. Karibuni bana.
Shukrani sana.
Haya. Wana Ndoto brand na hapa tutaacha kadi ya wana ndoto. Wewe ukiwa mwana ndoto unatakiwa uje kwa Spy ndo ungana. Oh, yeah, udade Kiswahili kibaya. Ndo ungane na Spy. Sile mbona wewe mwenyewe mwana ndoto?
Tulimtoaga kitambo.
Tushakufuta, ushapenda media hiyo.
Tushabaki wanne. Mimi Spy na Zetu.
Tuzindua kilole.
Na Kasi.
Akilole.
Brother ashagaleta watu brother Spy.
Alwa mao.
Ule mwingine ndo nani yule?
Alwa minao.
Ana. Kwa hii mwenyewe inatosha.
Hiyo moja tu nawatosha hiyo, mtakuja wote huko.
Side. Ule alikuwa anaishi kule na kina Kasi ndo nani?
Mtakuja wote huko.
Mimi nawakaribisha tu kwenye sherehe tarehe 30, mje kwa wingi, tutakuwepo pale.
Ataongea.
Yeah.
Brother atapendeza.
Yeah.
Anaga shughuli ndogo. Abla za o atebenda wa Bernardo shonesha rumbaka ona shonesha unaya kitwe.
Na wote la kuambia watu.
Aje tu kwa wingi.
Asante. Maluma atakuwepo, unakosaje wewe kufika hapa? Kama unaweza kushika mic kuambia watu ni nyie sasa mimi nataka niandike bana. Bana Malume.
Malume utaongea?
Malume kwa mwenyewe ndani maana
Jambo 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 jambo.
Amemaliza.
Ndo nini? Kadi za kawaida.
Kadi tu, yani wewe unatakiwa ufike.
Oh, nataka kuwa mgeni rasmi.
Wewe ni msanii.
Haya.
Malume. Njoo umependeza sana. Umesikia?
Pale zawadi atakayewaka anakuwa chinga.
Njoo umependeza sana, lazima utoe hela.
Ujue. Hamna hela.
Njoo upendeze sana. Unajua umependeza sana. Wewe uko wapi?
Basi.
Mbona umetuambia yuko wapi?
Crestline TV.